I am a soldier at the battlefield, waiting to hear the voice of my commander. Oh, Jesus, if you call my name, I will answer a billion times.
Tunaenda kujifunza habari ya ukombozi wa akili. Tusome kitabu cha Danieli 9 mstari wa 22. Inasemaje Danieli? Mtumishi wa Mungu Danieli aliyetupwa kwenye tundu la simba, lakini kwa sababu ya upenzi wa Mungu, Mungu alimuokoa.
Danieli sura 9 mstari wa 22.
Naomba tuanzie 20 kabisa.
Danieli sura 9 mstari wa 20. Basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israeli, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu. Naam, nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabrieli niliyemuona katika njozi hapo mwanzo, akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni. Akaniagiza, akaongea nami, akasema, E Daniel, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa maombi Danieli akiomba, yule malaika Gabrieli akamtokea. Bwana Yesu asifiwe. Alipewa ujumbe kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya. Alipewa ujumbe kutoka kwa nani? Akaniagiza, akaongea nami, akasema, E Danieli, nimetokea sasa ili nikupe akili upate ufahamu. Kumbe unapopata akili unapata na ufahamu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tuombe kupata akili na ufahamu wa Mungu. Tunapopata akili na ufahamu wa Mungu, tunakuwa na maamuzi ya kumpenda Mungu kwa dhati bila kusukumwa na bila kulazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukombozi wa mtu huwa unaanza kwenye akili. Ukombozi wa akili ni wa muhimu kwa maana kwenye akili ndiko kuna asili ya mafanikio. Kwenye akili ndiko kuna asili ya mafanikio. Unaweza ukawa umefanikiwa vitu vingi sana lakini huna mipangilio kwa sababu akili yako haijakaa sawa sawa, kwa sababu huna ufahamu, kwa sababu pia huna hekima. Maana kile kitu unachopewa lazima ukitumie kwa hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana tusaidie sana. Maana nilikuwa namwambia Mungu sasa tunajifunza nini? Akasema kumiliki na kutawala ni kichwa cha kutembea nacho na kutunza, lakini lazima akili zako zikae sawa. Unaweza ukapata leo pesa nyingi kwa sababu akili yako haijapona, kwa sababu huna ufahamu, kwa sababu huna hekima ya mgawanyo wa ile pesa, ukashangaa ilikuwa ni bilioni 1, ukashangaa imeishi imebaki laki 1 na hakuna ambacho umefanyia. Kuna mtu mmoja alikuwa ananipa mfano, ni binti mdogo tu, ananiambia mimi na hela nyingi, nimefanya biashara nikiwa mdogo. Alianza biashara akiwa na miaka 18. Amefika miaka 25 ana mabii mengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini amejikuta ile pesa haoni inakokwenda. Akichukua milioni 2, milioni 3 anashangaa imepotea. Akiuza anashangaa anachofanyia hamna. Nikagundua kwamba amekosa hekima ya Mungu na maarifa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na vitu vingi kweli kweli, lakini vile vitu vikapotea. Kuna mahali niliwahi kwenda nikakuta huyo mshirika wangu ana mavitu mengi sana ya thamani sana, lakini nakumbushwa kwamba alikosa akili ya Mungu na maarifa ya Mungu na hekima ya nani? Ya Mungu. Tumepata hela nyingi tuko wadogo, tulizitumia tulivyojua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kesho nitapata, kesho nitapata, kesho nitapata. Akili inasema kesho utapata. Unahesabu umri unasema kesho nitapata. Umri unaenda kesho nitapata. Unajua bado mimi nitafanya nitapata. Nitabuni miradi mingine nitapata. Lakini unashangaa unapoteza muda upati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Natoa mfano mmoja sio mzuri sana. Nilikuwa huko katika nchi za wengine huko. Kulikuwa na dada mmoja akapata baraka akapata pesa.
Hivi unaweza ukapata pesa ukaenda kukaa hotelini, pesa ambayo ulikuwa unaisubiria miaka labda 10, 5, unaenda kupanga hoteli ukaishi kwa mwezi ukalipa milioni 1. Hiyo akili iko sawa? Hiyo akili iko sawa? Haiko sawa. Sema akili ilikuwa inaumwa. Sema akili inaumwa. Sasa akili yetu ili tumiliki na kutawala lazima ipone. Kuanzia mtumishi Eleni ipone mpaka kuja kwako ipone. Sema amina. Maana hata Mungu anapotoa andiko si kwamba ametoa andiko kwa sababu wewe uliyekaa mbele yangu. Linaanzia kwangu mimi kupona, ili mimi nikipona na wewe utapona. Bwana Yesu asifiwe. Mzazi ukipona na watoto watapona. Mimi niko hapa mbele yenu, mimi akili yangu kama imepigwa butwa, imezimika, itakapofunguka na ya kwako lazima ifunguke. Sema amina. Sema amina kubwa. Naomba tusome kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari 29. Lazima leo tuombee akili zetu, fahamu zetu, ili tuweze kutawala na kumiliki sawa sawa. Amen. Tusio kwamba tunamiliki na kutawala, tutamiliki na kutawala. Mwaka unaisha wa kumiliki na kutawala. Alafu tunatoa hesabu gani mbele za Bwana? Maana ukumbuke tutatoa hesabu ya kumiliki na kutawala na kutunza. Kila package inayotoka katika ule mwaka unaotoka lazima ukaitolea hesabu. Umefanya nini?
Wafalme wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 29.
Ndio.
Mungu akampa Suleimani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akampa Suleimani hekima na akili nyingi sana na moyo mkuu kama mchanga ulioko pwani. Yaani Suleimani hakuomba utajiri. Suleimani hakuomba majumba. Suleimani hakuomba dhahabu. Suleimani hakuomba, aliomba hekima. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata hekima, hata roho ya kumcha Mungu lazima uwe nayo. Kwa sababu hekima itakuongoza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna siku nilikuwa naomba kabisa, nilikuwa kwenye maombi makali. Nikaomba, Mungu akasema, hekima akaniambia. Yaani zile roho saba za Mungu zikaongea. Hekima akaongea akasema, wewe huna roho ya uweza. Lazima upate roho ya uwezo. Inamaanisha kwamba kuna vitu unavifahamu, unataka kuvifanya lakini huna uwezo, ile roho ya uwezo huna ya kufanya uweze kufanya. Kwa hiyo zile roho zinategemeana. Ndio maana huyu kijana aliomba hekima kwa Mungu. Hekima itamsababisha aamue kwa usahihi. Hekima itamsababisha afanye kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akapewa akili nyingi ili aweze kufanya kazi kwa uaminifu. Sema amina. Sasa na sisi tunahitaji akili iliyoponywa. Akili tunayo, lakini akili imeumizwa na akili imeumia na akili imepata damage. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama akili imepata damage, imepata damage kwa sababu gani? Inawezekana wakati ukiwa mdogo ulikunywa sana pombe ukawa mlevi. Inawezekana ulikunywa mabangi mengi sana ukiwa mtoto mdogo. Inawezekana ulipita katika njia ambazo sio salama. Inawezekana ulikunywa vinywaji vikali, akili yako ikavurugika, akili yako ikaumizwa. Bwana Yesu asifiwe. Pia inawezekana umelelewa katika mazingira magumu, akili yako imeumia. Inawezekana kuna mtu alikuumiza bado ukiwa mdogo. Kuna watoto unakuta unapigwa makofi vichwani, unapigwa teke, akili inaruka, inatoka kwenye station yake, inahamia sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nyinyi wamama, kama unalea mtoto wako, hapana kupiga kichwa. Piga miguu. Usipige kofi mtoto kichwani. Usipige makofi mtu yeyote, makofi po ni kosa. Unachanganya akili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umuhimu wa kuombea akili yako. Akili ni understanding, yani inakufanya unaelewa. Unaelewa nini ndani ya akili yako? Akili yako ndio inakufanya uelewe cha kufanya. Wakati Mungu amenipa ile somo, nikawa nimelala usiku na nikiamka nafundishika, nikiamka nafundishika. Unaelewa nini? Maisha yetu yanaongozwa na ufahamu, yanaongozwa na akili, yanaongozwa na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Akili ni ujuzi, hekima na ufahamu.
Unapoombea akili ujue unaombea ujuzi na ufahamu. Unapoombea akili unaombea ujuzi na ufahamu ndani ya akili yako, ili uweze kuwa na maamuzi yaliyo sahihi, uweze kuongea vitu vilivyo sahihi, uweze kujibu vitu vilivyo sahihi, uweze kutembea katika maarifa yaliyo sahihi. Unaweza kukuta mtoto darasani anakuwa wa kwanza. Nilikuwa nasoma na kijana mmoja, alikuwa anakuwa ni wa kwanza, lakini mchafu, hawezi kuoga. Ni wa kwanza, anakuja darasani kwa mwezi mara moja au kwa mwezi mara mbili, walikuwa wanakaa mbali. Lakini akiingia kwenye mtihani namba moja anaikwea. Lakini mambo yake yalikuwa ni ya ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe akili inatakiwa ikae sehemu yake. Kama kanisa inabidi tuombee akili, akili zetu ziwe na maamuzi sahihi. Akili zetu ziongee vitu sahihi. Akili zetu zifanye vitu sahihi. Malaika alimwambia Danieli kuwa kuomba kwake kumesababisha aje na ujuzi, hekima na ufahamu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba malaika Gabrieli alileta hekima, alileta ujuzi na maarifa. Maana kuna vitu alibeba kutoka mbinguni ambavyo Danieli alikuwa anataka. Si tunaomba kila siku, tunaomba mali hapa, tunaomba. Lakini je, baada ya maombi tuna hekima na ujuzi na maarifa ya Mungu kufanyia yale maombi kazi? Tunaomba kweli kweli. Tena tunaomba na upako unafurika. Upako unafurika katika maombi. Hata mkiwa 10 humu ndani tunaomba kama tuko watu 1000. Lakini akili zetu baada ya kuomba yale maombi tunafanyia kazi? Au baada ya kuomba ukitoka hapo mlangoni umesema tutakuja kuomba kesho tena asubuhi jioni. Malaika alimwambia Danieli kuwa kuomba kwako kumesababisha malaika aje na ujuzi, hekima na ufahamu. Kwa hiyo inamaanisha maombi yetu lazima yalete impact ndani ya kanisa. Maombi yetu lazima yaonyeshe mguso kwa Mungu, Mungu alete usaidizi katika maisha yetu. Maombi yetu tunaombea nini? Tunaombea kanisa libadilike. Tunaombea watu wabadilike. Tunaombea Mungu afanye jambo la tofauti ndani ya kanisa. Je, hayo mambo ya tofauti yanatokea? Au tukimaliza tunafuta, tunasema pale kwetu, kama mtumishi aliyofundisha, pale kwetu tunasali tu wachache, kila siku tuko wachache. Labda ndio Mungu amepanga kanisa dogo ndilo Mungu atakuja kunyakua. Unajipa moyo hivyo. Sio kweli. Unapoomba unazingatia. Unaenda unasema Baba, unapolala unamkumbusha yale maombi tuliyoomba yakafanyike sawa sawa tulivyoomba. Maana sisi wote tunaambatana na yale maono ya Yerusalemu. Na sisi wote ni watendakazi katika yale maono ya Yerusalemu. Na sisi wote tunaguswa na kazi ya Yerusalemu. Kama unaguswa na kazi ya Yerusalemu, lazima uombee Yerusalemu. Lazima usibadilishe lugha yoyote kuhusu Yerusalemu. Lazima uibariki Yerusalemu, maana ni mji wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema lazima tubariki maneno ya Yerusalemu. Lazima tubariki kazi ya Yerusalemu. Lazima tujibariki na sisi wenyewe. Wewe usipojibariki wewe unayesali Yerusalemu, na maana unajivuaje? Maombi yako yatasikiwa kule mbinguni. Danieli aliomba kwa sababu ya dhiki kuu iliyokuwepo inayotegemewa kuja. Aliomba. Sisi tunategemea kuona matunda mengi, lazima tuombe, tunasubiria yale matunda mengi yashuke Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Kinachomata ni uponyaji wa akili. Kinachomata tuwe na ufahamu. Kinachomata tuwe na maarifa. Nikawafundisha vijana hapa jana, na wenyewe wakajikosoa wakajieleza. Sasa watafanya vile walivyofundishwa. Maana ukiangalia Danieli baada ya kuvisoma vitabu vya Yeremia vikampa ufahamu wa kufanya sawasawa na alivyovisoma vile vitabu. Na wewe baada ya kufundishwa na maelekezo umetia ufahamu wa kujua kwamba Mungu anataka nifanye nini ndani ya kanisa la Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Mungu anakutoa katika ulimwengu wa kawaida anakuingiza katika ulimwengu wa roho. Unapokuwa ni mtu ambaye akili yako Maarifa yako, ufahamu wako umekaa vizuri. Kwa hiyo inamaanisha kwamba unapoomba Mungu anaweka vitu ndani ya roho yako, alafu anahamisha na vileta katika ulimwengu wa mwili. Kwa ile hekima iliyo ndani inatoka nje. Na hekima inapotoka ndani inakuja nje, inafanya vitu ambavyo watu wakiangalia wanasema kweli yule ni Danieli aliyeomba. Danieli hakuwa nabii, lakini akawa nabii. Danieli alikuwa ni mwota ndoto, alikuwa anaota ndoto. Nebukadnezar akaota ndoto, akamuita Danieli kwenda kufasiri zile ndoto. Lakini baadaye Danieli akakalia kiti cha Nebukadnezar kwa sababu ya ujuzi na maarifa aliyopewa na Mungu na hekima. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi viongozi, kama huna maarifa, kama huna ujuzi, huna hekima, utaongozaje watu? Ndio maana Suleimani aliomba hekima. Ndio maana Suleimani alipewa akili nyingi na ufahamu ili aweze kuongoza watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mwangalie mwenzako. Maombi yanasababisha mabadiliko kuanzia rohoni hadi mwili. Ukiomba, maombi ni mafuta. Maombi yanatakasa. Maombi ni mafuta. Maombi yanatakasa. Unasikia Mungu amempaka mtu mafuta. Anampakaje mafuta? Ni kwa sababu ya maombi anayoomba, ni kwa sababu ya maarifa alionayo, ni kwa sababu ya ujuzi alionao, ni kwa sababu ya ufahamu alionao. Hayo ndio mafuta ya Mungu anayopakwa mtu. Anakupaka mafuta kwenye biashara yako, anakupaka mafuta kwenye ndoa yako, anakupaka mafuta kwenye uzao wako, anakupaka mafuta kwenye utumishi wako, hata kwenye elimu yako. Unashangaa vitu vinaenda, ni mafuta amekupaka Mungu kwa kile ambacho unacho ndani yako. Usizani mafuta watakumiminia mapipa. Kwenye ulimwengu wa roho unaweza kuona ni mapipa, lakini ni lile neno ambalo liko ndani yako na yale maombi ambayo umeomba. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome Zaburi 14 mstari wa 2.
Zaburi sura ya 14 mstari wa 2. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu.
Haleluya. Toka mbinguni Bwana alimchungulia mwanadamu aone kama yupo mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kumbe hata kumtafuta Mungu mpaka tuwe na akili. Unamtafuta Mungu kwa akili zako zote. Unamtaka Mungu kwa akili zako zote. Ili umuelewe Mungu kwa akili zako zote. Mungu anasema toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu. Bwana akituchungulia anaona kama tuna akili kweli? Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Ukisoma mstari wa 3 anasema wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema hata mmoja. Na Yesu asifiwe. Haleluya kanisa la Bwana. Naomba tusome Mithali 3:5.
Mithali sura ya 3 mstari wa 5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemeze akili zako mwenyewe.
Haleluya. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna akili zetu wenyewe na kuna akili ya Mungu. Sio kwamba Danieli hakuwa na akili. Alikuwa na akili yake ambayo amepewa na Mungu, lakini kuna akili ya Mungu. Kuna maarifa ya Mungu. Kuna ufahamu wa Mungu unaokuongoza kufanya sawasawa na Mungu anavyotaka ufanye. Je, tunafanya sawasawa na Mungu anavyotaka tufanye? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema lazima ufahamu wangu ufunguliwe. Lazima akili zangu zikombolewe. Unajua akili yako kama imekombolewa, kile unachoambiwa kufanya lazima ukifanya kwa usahihi na kwa uaminifu. Yaani lazima roho inakutuma kufanya, hautatulia nakwambia.
Kwa sababu akili yako inakuambia lazima ufanye. Maana kuna akili ya Mungu inakuamrisha lazima ufanye. Niwaambie wapendwa, akili ya Mungu ndio imeniweka hapa. Ukweli kabisa niwaambie, kama ni utumishi tu mimi siutaki, sikuutakaga hata siku moja. Sikuutaka. Ni ndoa ambayo huwezi ukaifungua kwamba hii ndoa naenda kuipata haraka, haiwezekani. Maana ukiipa talaka Mungu atakupa talaka ambayo utakayoiona. Lakini hakika akili ya Mungu ikikukamata, itabidi ufanye yale Mungu anayotaka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Itabidi ufanye yale Mungu anayotaka ufanye. Utakutana, si unamuona Yona mwenzetu, si unamuona Yona? Yona unamuona Yona, ukimsoma Yona akili yake aliangalia utumishi na kwenda Ninawi, akasema wapi mguu nilikula nini nikakunyima? Merikebu uko wapi? Akatafuta mahali akajibanza shap. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yona akakimbia. Ukitaka kujua habari ya utumishi weka muulize Yona. Akasema mimi siyawezi ya mambo. Lakini sasa kwa sababu Mungu alishatia akili yake ndani ya Yona kwamba aende Ninawi, lazima aende Ninawi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni kakikombe kakali, ni kakikombe kachungu, ni kakikombe kanaweza kukutesa hivyo unatembea unaangalia. Lakini watu wanaweza kukuona mtumishi ana furaha na anacheka, kumbe ndani na msiba unalia, machozi magumu yanatoka ndani yangu, kwa sababu Mungu alishaweka akili ya Mungu kama alivyoweka kwa Danieli. Ikabidi afunge majuma matatu kwa kumtaka Mungu afanye badiliko juu ya nchi yake, afanye badiliko juu ya utumishi wake. Hata wewe unatakiwa kutafuta mabadiliko juu ya maisha ya imani yako. Imani yako ndio itakao kusababisha mabadiliko ya maisha yako yabadilike, mabadiliko ya Yerusalemu yabadilike. Maana Yerusalemu haiwezi kubadilika kama sisi hatujabadilika. Maana Yerusalemu sio hii nyumba, Yerusalemu sio hizi taa. Yerusalemu ni mimi na wewe tutakapobadilika, tutakapotiwa ufahamu kama Danieli, tutakapoletewa taarifa na malaika kwamba unatakiwa ufanye 1 2 3. Lazima mtu mmoja au watu wawili wabadilike akili zao, waweze kusababisha nchi ibadilike, waweze kusababisha imani ya kanisa ibadilike. Lazima wawepo watu wenye akili kama za Danieli wenye kusababisha mabadiliko yabadilike katika watu wa Mungu. Haleluya. Danieli alikuwa ni mmoja kubadilisha mazingira ya nyumbani kwao, ya nchi ya kwao, ya kusababisha ule utumwa mgumu usiwakute. Bwana Yesu asifiwe. Kuwaondoa watu katika utumwa. Ukiangalia Esther ni binti mmoja tu alisimama kwenye nafasi. Wewe umesimama kwenye nafasi ya kuomba, umesimama kwenye nafasi ya kutaka hekima, umesimama kwenye nafasi ya kutaka akili ya Mungu, umekaa kwenye nafasi ya kutaka maarifa ya Mungu ili uweze kubadilisha kazi ya Mungu. Sikiliza, kila mmoja anachuchumilia kikombe chake na thawabu yake. Kila mmoja ana neema yake ya kusimama na kusababisha mabaya yakaondoka, kama Danieli alivyosimama mabaya yaondoke, kama Esther alivyosimama mabaya yakaondoka kwao. Alijitoa kama ni kufa afya aingie kinyume kwa mfalme, kinyume cha sheria kwa mfalme, ili akaokoe nchi ya kwao. Na wewe inabidi uingie kinyume na mapenzi yako mwenyewe, umwambie Mungu, niko hapa kwa ajili ya kazi yako. Mungu aponye akili yako iweze kutafakari vitu vyema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aponye akili zetu ziweze kubadilisha mazingira ambayo yanakutesa binafsi, yanalitesa na kanisa. Siku Sauli Mungu alivyokutana naye, Yesu alivyokutana naye, akili zake alizokuwa amemeza za kuwa watakatifu, siku alipokutana na mkono wa Mungu, mkono wa Mungu ulimdondosha akadondoka chini. Hakika Mungu alibadilisha maisha ya Sauli. Sauli ile tabia ambayo akili yake ya uharibifu aliyokuwa nayo ilibadilika ikawa akili njema, akafanya kazi kuliko mitume wote. Mungu anakutegemea ufanye kazi kuliko mitume yeyote. Inategemea maisha yako ni yapi, au unafanya vitu gani vibaya au vizuri. Mungu anategemea hiyo akili yako. Oh. Maombi yanasimama kama ufunguo wa kufungulia mlango wa kiroho, wa kuachilia ujuzi, hekima na ufahamu. Maombi yanasimama kama ufunguo Wa kufungulia mlango wa kiroho, wa kuachilia ujuzi na hekima na ufahamu. Maombi ni ufunguo. Maombi yanakufanya unapatana na Mungu wako. Maombi yanakusogeza karibu na madhabahu ya Mungu. Maombi yanakusababisha utenganishwe na zile roho za kukata tamaa. Maombi yanakusababisha utenganishwe na roho za kulalamika na kusononeka. Maombi yanakusababisha uwe mtu mpya. Maombi yanakupa ufunuo wa kutembea na huyo Mungu wako. Maana kila mmoja ana Mungu hapa. Maombi yanakusimamishia hekima na maarifa na ufahamu. Maombi yanakutangulia mbele, yanaenda kuallocate kile unachotaka wewe ili uweze kukipata. Maombi yanafungua milango ya hela, na maombi yanalinda pesa, na maombi yanalinda kile kitu chako ulichonacho. Maombi yanalinda, maana ukiomba Mungu anasikia. Maana amesema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Na ukitaka kuwa mtu muombaji kabisa, roho ya manunguniko inabidi uipige, maana ni adui yako. Maana Biblia inasema, maana nilikuwa nimekaa hapa nasema